Wilaya ya Ilemela imepokea zaidi ya wanafunzi 700 wa kidato cha tano ambao wanatarajia kuanza masomo rasmi Agosti 21 mwaka huu kutokana na kukamilika kwa miundombinu. Mariam Msengi ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Ilemela alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Hassan Masala amewataka wazazi kupeleka wanafunzi wa kidato cha tano ili kuanza masomo yao.
Kwa wilaya yetu hii ya Ilemela tupo tayari kuwapokea, miundombinu yote ipo tayari kwa ajili ya kuanza masomo. Tumepokea jumla ya wanafunzi 745 ambapo kwa manispaa yetu ya Ilemela tuna jumla ya shule tatu za kidato cha tano na sita. Aidha, mpaka sasa tuna wanafunzi ambao wamesharipoti ni wanafunzi 441. Kwa manispaa yetu ya Ilemela tunashukuru sana shule zote za serikali ambazo tunazo ni tatu, ambao ni shule ya Bwiru wasichana, Bwiru wavulana na Buswelu. Tuna miundombinu ya kutosha ya kuweza kuwa accommodate wanafunzi ambao watafika hapa kwa ajili ya masomo yao.
Mkurugenzi wa manispaa Ilemela Kiomoni Kibamba amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu kwa kuwa na maono makubwa na kuwekeza katika sekta ya elimu.
Sasa tujiulize, wamefaulu watoto wengi, kama sio maono yake ya kuona mbali kwamba nisipoboresha huku kuna watoto watakosa nafasi. Leo hii tungekuwa tunahangaika, wananchi tunashikana shikana kila nyumba, lakini mama ameleta mahela mwa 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 yamejaa. Mama Samia oye! Kwa hiyo tumhakikishie Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake tupo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na miongozo na maelekezo wanayoyatoa kuhakikisha tunatoa huduma bora katika kuwahudumia Watanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Bwiru Maktirda Shija amesema wasingepokea fedha kutoka serikali kuu za kuboresha miundombinu hiyo, shule hiyo ingekuwa na upungufu wa madarasa, mabweni na vyoo.
Wezesha miundombinu kwa ajili ya hawa vijana wanaoanza kidato cha tano. Tungeweza kuwa na upungufu kama tusingeweza kupokea fedha shilingi milioni 215,500,000 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu katika shule zetu hizi za kidato cha tano. Tumeweza kujenga bweni kama mlivyoliona, tumeweza kujenga madarasa matatu ambavyo yameonekana pamoja na matundu matano ya vyoo. Kwa hiyo miundombinu hii imetuboreshea sana mazingira ya ufundishaji. Watoto 509 tuliopangiwa tunaweza kuwapokea bila kuwa na pingamizi lolote lile, hatutakuwa na upungufu wowote ule. Miundombinu imekamilika, vitanda vipo, lakini pia shule tumenunua magodoro ili hao wanafunzi wanapofika wasiweze kuhangaika kwa namna yoyote ile. Lakini vipo vyoo ambavyo vinaongeza shughuli nzima ya kuboresha mazingira ya kujifunzia. Lakini kuna viti na kuna meza. Kila mwanafunzi analala kwenye kitanda chake na kila mwanafunzi anakaa kwenye kiti na anatumia meza bila kushare na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wanafunzi wa kidato cha tano kutoka shuleni hapo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajengea madarasa yenye hadhi na wamemwahidi kusoma kwa bidii.
Kwa majina naitwa Kabla Alam Julius. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea madarasa mazuri ambayo tunatumia kwa kusomea. Madarasa yanafaa kwa usomaji, na kwa kutujengea hosteli pamoja na matundu ya vyoo. Tunamwahidi ya kuwa tutasoma kwa bidii na tutafika mbali na tutamuunga mkono kwa sababu ni kwa juhudi yake tu hadi leo.
My name is Scholastica Mbrashida from HGL. Very, very happy to join on this school. We are very happy we have good classes, good dormitory, and our things will reach her by good performance. We promise her to done well and very good performance on every examination. We are very thanks.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.